Mtazamaji, ni kwamba issue ya muziki wa amapiano na muziki wa Bongo Flava halisi imeendelea kuwa kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba siku za hivi karibuni msanii wa Bongo Flava na Bongo Hip Hop vile vile anafahamika kwa jina la Shetta alikuja na kampeni yake ya Zima Amapiano akisema kwamba umefika muda ambao inatakiwa Bongo Flava halisi tawale kuliko amapiano ambayo asili yake ni Afrika Kusini. Kwa hiyo kuendelea kuifanya ni sawa na kutangaza utamaduni wa mataifa mengine, huku utamaduni halisi wa Kitanzania ukisahaulika kabisa. Kwa hiyo wasanii wa Bongo Tanzania inabidi sasa waamke na waendelee kufanya muziki wenye asili ya Kitanzania. Sasa moja kati ya watu ambao wamekuja kuendelea kumuunga mkono Shetta Shetta ni pamoja na mchambuzi wa soka. Utajiuliza soka limeingiaje huko? Lakini huyu ni mchambuzi wa soka, lakini vile vile ni mtaalamu kwenye masuala ya masoko. Unaona, kwa hiyo hata kwenye muziki lazima anakuwa na idea. Anaitwa Biko Scanda. Yeye amekuja kusema kwamba amekutana na Shetta Shetta na amempongeza kutokana na harakati zake ambazo anazifanya kwenye soka na kwenye masuala mazima ya kiuchumi, lakini naye pia kama amempongeza kutokana na kile ambacho anakifanya katika kuhakikisha kwamba ndoto yake ya kuiona Bongo Flava ikiwa mbali inatimia. Unaona? Sasa kwenye ukurasa wake wa Instagram Scanda ameandika kwamba Bongo Flava hashtag zima mapiano, nimekutana na Shetta, amenipongeza kuhusu harakati zangu za wazawa kwenye soka letu, nikampongeza ndoto yake ya kutaka tuachane na ufala wa amapiano na kuikuza Bongo Flava yetu. Nimemuelewa sana pale aliponiambia kuwa tunapoteza hadhi ya muziki wetu. Nikakumbuka harakati za watangazaji kina Abakari Sadiq, Boss, Sauce B na kina John Dilinga juu ya kuhakikisha muziki huu unapendwa na watu. Nimemuelewa sababu kuipa promo ama pia sababu kuipa promo amapiano kwenye ardhi yetu na kuimba ni kama kudharau harakati za Ruge na Kusaga katika kuanzisha redio na kuupa thamani muziki wa Bongo Flava. Kila aliyeweka tofali la muziki huu anaumia. Mwisho nimemkumbuka Joseph Haule na namna alivyofanya kizazi chetu kiupende na kuulinda muziki huu. Iweje leo tudharau harakati zake na kaka zetu wote waliopita na kutunza brand inayoitwa Bongo Flava. Kuna sehemu namuelewa sana Shetta. Ni muda wa zima amapiano na kuwasha muziki wetu wa Bongo Flava. Sababu hii ndio alama yetu na muziki wetu, na wao wanapaswa kuishi kwa kufuata huu muziki. Naungana na Shetta katika kuinusuru Bongo Flava, zima amapiano. Sasa huo ni ujumbe ambao ameuandika Biko Scanda. Wewe unaonaje? Ni sawa wasanii wa Bongo Flava kuendelea kushikilia muziki wenye asili ya South Africa, ama ndo tuseme kwamba this is global market and we have free market? Kwa hiyo it's allowed for everybody to do anything in business so that we win a market. Unaweza kaniambia hapo nimetumia Kiingereza bwana, inawezekana nikawa nimekuza, lakini hapana, naamini bado tunakwenda sawa.